Kenyans, President Ruto ako Nyanza. And I want you to check this video very well. Kila mtu hadi watoto, all this crowd ya watu unaona, wakitaka kurudia warudie, but kila mtu mwenye ako kwa hii crowd, kila mtu anapewa thao thao, 1000 each and every person, 1000 ndio waende washangilie their own President Ruto. Mimi sina shida that wanapewa 1000, but when it was even happening in Mount Kenya, akikuja Mount Kenya aanze kupeana 1000 1000 hata 250, mi nakuwaga shida sana na hiyo handout, because there is no way a country will develop with this kind of nonsense. There is no way, my friend. Ati hakuna pesa za shule, hakuna za mahospitali, alafu president anabebaga pesa na mandege na magunia, anaenda akisimama pahali ndio mwende mshangilie, kila mtu thao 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 thao. Nataka uangalie video vizuri sana, uniambie kama nadanganyana. Kila mtu 1000, na imekuwa mtindo. Very soon after 2 weeks he will be here in Mount Kenya. I'm not saying because he's doing it in Luo Nyanza. After 2 weeks I'm told Ruto anakuja na hizo pesa amejaza kwa mabag hapa Mount Kenya kupeana thao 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 thao. He will go to other places thao thao thao. Hii country tunaenda wapi? Tunaenda wapi shwari? Ya? Angalia hii country venye imekaa. Saa hizi mimi nawaambia ukweli and you think I'm kidding. Kenyans wamefika mahali hata kama mtu anaona mahospitali zimeisha, mashule zimeisha, akisikia Ruto anakuja, anaenda anamshangilia, kwa sababu kama nyinyi kwenyu you are 5, mkipata thao thao thao, hiyo ni thao tano. Kila mtu akitoa mia tano mia tano, at least kama familia mmepata shopping ya 2500. Alafu wanakaa another maybe 5 months without visiting that area. Mtakuwa mnakula nini? Yeah? This country, my friend, if you don't change the leadership of this country, if you don't tell this Kasongo aende nyumbani, na nyi watu ambao mmeenda shule that you know there is no way a country can grow like this. If you don't talk to your people back at home, watu ambao huwa mnasaidia, mnawaambia hakuna pesa inakuwa budgeted kama hiyo ya kwenda kupeana handouts kwa barabara. Because our country is a constitutional democracy. Ile pesa yote inakuwaga imewekwa kwa budget ya taifa, na hakunaga budget inakuwaga ya kupeana hivi. That's why mnaona president hata hana haya na hana haibu akiongeza State House budget from 4.5 billion to 17 billion. To 17 billion. Pesa inashinda mpaka budget ya level 5 hospitals in this country. Alafu very soon ukienda maybe Kisumu level 5 hospital, watu wamelala chini, wamama wanakufia chini, and then unaanza kusema serikali ni mbaya. I'm telling you, I'm not saying it because it's happening in Nyanza. I'm saying it because it's the wrong thing for a country. But there is no other way Ruto knows. Hata ndio aingie president, this is the only way alifanya. Alikuwa anasimamisha wamama kwa barabara, anaanza kuwapatia sijui mawheelbarrow na nini, sijui macherehani, sijui manini manini. That is the only way he knows. But ask those people in business, ask the contractors, ask those in employment. There is no country here. But nyinyi mnafikiria we hate Ruto. We don't. And you will say, I'm saying it because in Nyanza. No. If you have been this page, you know I have been saying it even when he was doing it here in Mount Kenya. Because this is the wrong way to do it. This is the wrong way to develop a country. But that's where we are.